Ni episodi ya 86 The Pain Killer ya moto sana. Mambo ni bambam. Shughuli ni pevu kinyama nyama. Episodi ya 86 ikizidi kuchapa hapa namna hiyo, ikizidi kukimbiza. Ni ule mziki mnene baba. Sio mziki wa kitoto. Ni ule mziki wa maana kinyama nyama. Episodi ya 86 hii hapa. Mambo ni matamu ndani ya nyumba hii hapa. Mambo ni mazuri ndani ya nyumba ya Homeboys Family Chibalwana. Mitamboni ni Charles DJ The Animal, Voice of Destruction, mashine ya kazi, aka Mr. Love wa Homeboys Family Chibalwana. Kwa namba za simu za 0626 78 0038. Basi nipate wani, nitumie message, nipigie simu ili mambo ya fresh. Ukihitaji huduma hizi basi nakufikia popote lipo ndani ya Tanzania na pia nje ya Tanzania. Ni wewe tu na kutumia kwa njia ya WhatsApp, wewe tu, Telegram, yes, mambo yanakuwa ni fresh. Episode ya 86 The Pain Killer ni ya moto bla bala blue. Hii hapa 86 hii hapa. Tusonge mbele zaidi mdau wangu.
你可以在沧州尽情的游
Mheshimiwa ni mtu ambaye anajiamini sana kwamba hakuna mtu yote labda anaweza kumuingilia katika mambo yake anataka kuweza kuyafanya yeye.
你的。
Hajawahi kuweza kutokea na kamwe hataweza kutokea. Mheshimiwa Hiroshima alichukia sana, Mjapani alichukia bla. Inawezekanaje mtu kumjibu mambo ya kijinga kama haya? Kumbuka yeye Mheshimiwa ndo ametuma watu katika nyumba ya huyo askari wa Kichina kwenda kumteka bibi yule.
局长，
Kumbuka ile simu aliyompigia ilikuwa ni simu ya mchongo tu. Akasema mheshimiwa anaweza kuondoka pale na wao wanataka kumteka yule mwanamama ambaye anamuita Mali.
里边是不是有重犯呢？
Mheshimiwa alitoa amri kwa askari wake kuhakikisha kwamba mtu atoke katika ile eneo, kama anaweza kumwekea ulinzi wa kutosha, kwamba asiende mahali popote pale, waendelee kuweka ulinzi katika ile eneo.
哦，是跟着他，向我报告。
Basi hamna shida mheshimiwa, atazidi kuendelea kuweka ulinzi katika eneo hili hapa, kuhakikisha kwamba mtu hawezi kwenda mahali popote pale.
什么也干不了啊！
Sasa inakuwaje?
你还想？
No, tulia bwana, mheshimiwa ushatoa amri bwana hapa.
局长命，
Kwa hatuwezi kupinga.
那我
Zote huwezi kupinga amri ya mkula.
的脑袋。
Sasa amri ya mkula muda wote tunaendelea kusubiri nini sasa hapa? Nasema endelea kusubiri bwana, endelea kuweka ulinzi hapa. Basi mheshimiwa anakuja katika nyumba yake, anakuta mabadiliko, nyumba imebadilika kinyama nyama, akajua hapa kuna watu wamekwisha kuweza kuvamia. Akachukua bastola namna hiyo, kucheki ndani kumevurugwa vurugwa namna hiyo. I say. Cheki pembeni yule mfanyakazi wake yuko hapa. Mfanyakazi wa mchongo huyu.
张妈，张妈，
Alimwamsha na mama. Vipi?
这是怎么回事？
Yote inaendelea.
进来两个人，
Alimwona bibi kuna watu wamekuja hapa, wamemteka na wamenipiga mimi hapa, wameweza kuondoka na yule binti. Sijui wamempeleka sehemu gani ya watu.
带到火车站，让严小姐跟他们回去。
Ni watu ambao siwafahamu kabisa, wamenipiga kabisa, hata mimi wakamchukua na bibi wamemteka mazima. Jamaa alichukia sana. Ikabidi apute waya. Vuta waya namna hiyo ili wapigie vijana kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka ulinzi katika mji wote, kuhakikisha kwamba bibi anaweza kupatikana akiwa yuko salama salimini.
东火车站，
Basi alitoa amri kwamba askari waendelee kupiga roko, wapige doria huko nje, kuhakikisha kwamba mama anaweza kupatikana ambaye ni Mali. Kumbuka naye mama ni mama mchongo, nishakwambia hapo awali. Basi Hiroshima anaendelea kusubiri aweze kupata majibu ya binti yule.
局长已经得。
Mheshimiwa
好，我们走。局长，门口都是沧州警察。
alipewa ripoti kwamba binti kweli wameweza kumpata.
这些虾兵蟹将，
Alma nilikuwa natarajia kama tutampata bibi, kwa hiyo hakuna shida yote. Kwa nataka kuweza kuondoka mheshimiwa na Hiroshima. Kumbuka askari wamepewa oda kwamba huyu Hiroshima hatajiki kuweza kuondoka eneo hili hapa. Nataka kuondoka akazuiliwa.
我们局
Mheshimiwa, nimepewa oda kwamba hauruhusiwi kuweza kuondoka katika ile eneo.
的我们
Bado kunafanyika investigation au upelelezi. Kamsukuma namna hiyo.
Wewe unanichukuliaje?
你怎么说？
Hawa ndio mheshimiwa amenipa amri eti kama hatajiki mtu yote kuweza kuondoka katika ile eneo.
局长的
Sasa unanichukuliaje? Sasa labda mimi ni mtu mbaya.
站住！
Huwezi kuondoka hivi hivi bwana.
你说什么？
Ama fahamu ni nani?
你说一遍。
Nafahamu ni nani?
我说你，
Ah, mimi sifahamu ni nani mheshimiwa, sifahamu kabisa ni nani.
你算老几呀？你跟我这么说？
Yaani ufahamu mtu ni nani hata kumwangalia kwa sura tu, yani ufahamu mtu ni nani? Eh? Wewe mtu wa namna gani?
什么？
Akamwonyesha kitambulisho kwamba yeye ni askari na pia ni mwanajeshi wa Kijapani huyu.
傻了？
Kwa hiyo afunge mfungo namna hiyo. Je, akamletee noma hapa. Basi kabidi jamaa aweze kuondoka. Kwenda kumtafuta bibie.
他亮的是什么东西啊？
Sema kweli jamaa kumbe ni askari, eti mimi sikufahamu kabisa eti. Naona utambulisho wake leo yani.
有什么？
Da, afu nikawa ni mbabe sana eti. Da, huyo jamaa yuko fresh yani anafaa kuwa hero, anafaa kuwa shujaa huyu.
真是，不让他给，
Sema ndio hivyo, sasa nafanya nini sasa?
这可怎么办呢？
Endelea kuchunga chunga tu hapa bwana.
命令我们
Hata usingizi kutupitia hakuna shida yote.
封锁火车站，弟兄们，走，封锁火车站。
是。
Basi kabidi askari waweze kugawanyika, wengine waweze kuingia mjini ikiwezekana, ili kuweza kutafuta hao manyamera. Hawa watu ambao ni hatari ambao wanazidi kuua watu na pia kuweza kuiba pesa za watu na kupelekea maskini. Ase. Jamaa alipigiwa simu. By Sang.
喂，
Ndio.
这边出事了，严小姐在家里被人劫走了。杨局长命人封锁火车站，准备去救人。
Alipewa information kuhusiana na yule binti ambaye aliweza kukamatwa na mtu alimpigia simu na mama yule ambaye ni mfanyakazi katika lile jengo. Kwamba pia alimtaka jamaa aweze kuwa makini sana.
哎呦，
Mama ajifanya anaumwa jamani.
啊，
Wale hicho kinacho kinaendelea ti mama hapa.
你怎么了？
Vipi uko salama?
家里怎么变成这个？
Mama niko salama eti.
你终于回来了，家里出大。
Jamani kuhusiana na babako ati ametoka usiku huu ameenda kumsaidia mtu ambaye atamfahamu.
还是个情种。
什么意思啊？
Basangi ni mtu ambaye anajiamini na hakuna yote anaweza kumsumbua akili yake.
之前呢，人回密的，听说是
Kwa wale wataka kila mmoja aweze kuwa makini, ukisha kwamba kila mmoja anaweza kuweka ulinzi wake peke yake mwenyewe.
突然女的从杨世轩一急，就把整个火车站都给封了。
在沧州还有人敢去警察局长家？
Kama inaonekana watu hao wameweza kudevelop, ni watu ambao wamekwisha kuweza
那这事儿
kufahamu baadhi ya mambo kadha kadha.
管
Haya mheshimiwa usiogope, nimekwisha kuweza kumtuma dogo akaandike ile barua aweze kuileta hapa.
自己的事，
Au ile anataka kuweza kutoa kopi. Yaani maandishi yote ambayo yameandikwa katika ile barua basi inabidi ni dogo andike hivyo hivyo.
等着看点好戏。
Hatuna fikiria itafanya kazi kweli. Hem, tusubiri na tuweze kuona kitu kinaendelea. Basi upande pili katika eneo ile hapa, nyakati za usiku, kuna mtu alikuja katika ile eneo. Katika nyumba ya mheshimiwa anamuita Baisang. Basi kabidi Baisang aenda akafungua mlango. Akacheki, huyu mtu amwamini, huyu jamaa alikuwa ni askari hapo zamani.
平仓。
Basi alimruhusu kuweza kuingia ndani. Ah, ni askari wanafahamiana, kwambia hivi Waarabu wapima wanafahamiana kwa vilemba, au sio? Asidogo aleta information kuhusiana mambo fulani ambayo yanaendelea kuendelea katika mji huu hapa.
现在外面有很知道发生什么事了。
Mambo kadha kadha ambayo yamekwisha kuweza kujitokeza katika mji huu hapa. Kuna baadhi ya watu ambao walikwisha kuweza kuuawa na kuna baadhi ya mili fulani ambayo aeleza kuletwa katika eneo fulani. Sawa, fahamu nani ambaye anafanya mauaji kama haya. Mpaka muda huu hapa.
局长，人呢？在那，带过来。
Mheshimiwa. Basi naye binti aliletwa namna hiyo.
干什么？
Kumbuka binti naye ni hivi. Ni faida kubwa kwa upande wao.
严下，
Hiroshima alimcheka sana binti. Anasema baada ya kuweza kutoroka kule Japan na kuweza kuja huku ukaona maisha yako yameshaanza kuwa mazuri, si ndio hivyo?
我们还是好听是不是？
Kumbuka kuna madeni fulani ambayo unadaiwa.
请严小姐，
Lazima uweze kulipa ili uendelee kuishi eti. Bila kulipa kumbuka hutaendelea kuishi. Basi binti akaingizwa kwenye gari namna hiyo. Kumbuka binti mipango yake na kina wale askari wa Balwami wamekusha kuweza kujipanga yani sana yani. Kisha kwamba anza kuwafuatilia watu hao wote.
找个地方避一避。
Binti kwa kwenye gari hana hata wasiwasi, ametulia zake. Mwanamama huyu.
Mwanamke wa shoka huyu. Mzee anapita namna hiyo, askari wa Kichina, lakini kwa ghafla hivi alimuona binti kama vile ameweza kushikiliwa. Aise, atafanyaje sasa? Ikabidi amtake dereva aweze kupiga chauani, ageuze huku magari yale yanasonga mbele. Aise, bwana. Binti ametulia tu, ameweka wamee wa mbuzi. Haongei na mtu yote yule.
停停停停停停！
Anasema twende.
把高队长他们
Aliweza kuangalia lile gari pale. Na katika ile gari nduko kuna mavazi ya bibi. Basi mheshimiwa toka kwenye gari namna hiyo. Kachukua bastola namna hiyo. Basi jamaa anajiamini sana. Anataka kuweza kufanya kitu gani hasa? Cheki mambo.
哎，严小姐，你稍微休息一下啊。咱们现在在沧州呢，遇到了点麻烦。
Basi akazidi kupiga stori hapa na pale. Yule askari wa Kichina akawa katika ile godown la watu. Na maana watu hawa kuna baadhi ya mizigo ya watu wanaiba alafu wanaleta katika godown hili hapa. Hii ndo kazi yao, na binti amekwisha kuweza kumshikilia. Binti anadharau mbaya. Hata mfanyaji hawezi kuongea lolote lile.
别说您这又是何必？
Hiroshima alicheka sana. Sijawahi kuona katika maisha yangu binti kama unakuwa ni mgumu sana kuweza kuongea ukweli yani.
念您，这俗话说得好，
Eh? Lakini uweze kuongea ukweli mara nyingine pia uweze kusaidiwa, na maana kuna sehemu ambayo unakuta mtu aweze kukusaidia.
严小
Kwa hiyo inabidi kila mmoja ambaye yuko mbele ya macho yako aweze kuwa rafiki wako kwa kweli, au sio?
一定很想念严老。哎呀，严小姐，
Alma nadhani ni kipindi kile cha vita, kuna baadhi ya mambo fulani ambayo yalikwisha kuweza kutokea kipindi cha nyuma.
这样对我们大家都好。
Kwa sababu ufikiri kuhusiana na mambo kwa hiyo ufikiri kuhusiana na Hiroshima.
你高兴了，我们兄弟们也高兴了，是不是？
Wewe ni mtu wa muhimu sana eti. Wewe ni Mjapani ambaye ni mtu wa muhimu, unajifahamu, unajielewa.
哎，你去计划一下路线，
Alma sijawahi kuweza kuona mtu kama huyu ambaye
先到天津，咱们今天晚上无论如何必须离开沧州。
ghafla mzee siakanyaga pipa namna hiyo akawa amesanukiwa nje. Watu wamekwisha kuweza kusanda. Mzee kuweza kusepa namna hiyo amekwisha kuweza kuwekwa chini ya ulinzi. Bastola kichwani namna hiyo. Ameingia katika mkenge ambao ulikuwa musu. Kumbuka alikuja kutaka kuweza kumsaidia binti amuita Mali, lakini mwisho wa siku naye amekwisha kuweza kubambwa. Bibi alimuita lakini bila mafanikio yote. Mheshimiwa ameshaanza kubambwa namna hiyo. Ameweza kukamatwa. Sasa inakuwaje hapa?
啊，杨局长，你看，
Ya alitapa sana kwamba ni mtu ambaye
是自作自受。
hakuna mtu yote anaweza katika kambi yake na kuweza kutoka akiwa yupo hai au amedanja.
小姐回啊，
Kati ya hizo mbili.
引到酒楼，
Alima kama ni mwanaume au kidume, niruhusu niweze kupunguza uzito wa hizi nguo ili niweze kufundisha adabu.
一而为之，
Asema haya, kwa hiyo unaweza kunifundisha adabu?
不厌，
Mimi nishafundishwa adabu na babangu na mamangu, kwa hiyo wewe ni mtu baki tunaweza kunifundisha adabu.
可做
Asema ndio hivyo.
一个小小的计。
Anasema haya ndio maisha yangu ya kifahari. Kwa hiyo nikifanya hivi najihisi ni mtu ambaye na thamani kubwa sana katika ulimwengu.
了我和严，
Haya unachofanya tu kama sio kitu ambacho chenye maana.
说你能离开，
Mwisho wa siku hata mambo kwa siku tu atakukula wewe. Hata kama ni tajiri yao unawalisha.
还有功，
Kwa siku atasikia njaa, mwisho wa siku ndio hivyo.
人很快就到。
Watakumaliza na wao.
与其到时候你收不了场，不如我们先议和。嗯，你考虑考虑。如果你
Mheshimiwa anasema mimi nafahamu nyie jinsi mlivyo na nadhani muda si mrefu nitaweza kutoa malalamiko katika kitengo kile. Ya alicheka Hiroshima.
严小姐，
Anasema katoe taarifa kwa mtu yote, lakini mimi siogopi wala sihofi lolote lile.
他妈凭什么？
Binti amekwisha kuweza kumkamata yana.
马 不
Kuna kitu fulani anakitaji Mheshimiwa Yuta Hiroshima.
正好。
Au baadhi ya mambo yangu mimi naweza kuyataji kutoka kwa huyu binti. Na hakuna mtu yote anaweza kuniingilia mimi. Mheshimiwa na bastola kiunoni hapo. Nishakwambia kila mmoja Ana silaha katika ile eneo.
严小姐，
反正我已经是不想活的人。
Haina maana, haiwezekani. Wewe kwa nini unatumia bastola? Usipige kavukavu.
姓刘，你算你别冲着他来，
Eh? Piga kavukavu mshikaji wangu. Bastola ya nini? Na mwachie na huyo binti.
还是个轻重，行哎，是不是？
Ama fikiria nitamwachia huyo binti. Sitaweza kumwachia. Huyu ni kwa sasa hivi ni mali yangu mimi hapa.
成全你，把严小姐
Huyu binti ni kibunda. Huyu binti ni pesa. Sasa nikamwachia. Namchukua tena binti na mara nyingine.
你给我
Ni kweli binti ni kibunda, binti ni pesa huyu. Na akachoma bastola namna hiyo. Amekwisha kuweza kuchanganyikiwa askari. Na waga akopeshagi. Aisee, sasa sijui inakuja na kwa vikumbuka ilikuwa ni episodi ya 86 nitaze Pain Killer ikiishia hapa. Episodi ya 87 hii hapa iko mbali. Je, inakuja na kwa vipi? Basi endelea kubaki na Jozzdy DJ The Animal hapa. Voice section machine ya kazi kwa namba za simu za 0626 78 00 38 namba za kunipigia au kunitumia message nitakujibu bila wasiwasi wote. Hii hapa episode ya 87 haiko mbali. Hii hapa tuunganishe tusonge mbele zaidi mdau wangu.
入梦，看透不透爱。